Ya kwanza naomba nichukue nafasi kama mkoa kushukuru sana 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 uongozi wa awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa msukumo katika huduma mbalimbali za maendeleo kwenye mkoa wetu wa Arusha katika miundombinu, elimu, afya, huduma za jamii, lakini vile vile na hata msukumo wa kuboresha namna utoaji wa huduma, hasa kwa kuboresha na kuimarisha msukumo kwa watumishi wa umma namna ya kuweza kutoa huduma. Yako mambo mengi ambayo yamefanyika kwenye mkoa wetu, na labda kwa kwanza tuna hilo liliuliza la huduma za jamii. Katika mkoa wetu tunajaribu kujipima kuanzia mwaka 2015 hadi kufikia tunapozungumza leo hapa Septemba, ongezeko la upatikanaji wa maji safi vijijini kutoka asilimia 58.6 mwaka 2015 na hadi kufikia asilimia 63 mwezi Septemba 2019, kwa maana kwamba idadi ya watu wanaopata maji safi sasa wameongezeka kutoka 693,000 hadi kufika 717,000, hiyo ni vijijini. Lakini vile vile kuna ongezeko la upatikanaji wa maji vijijini na kwenye miji pamoja na mijini. Kama ulivyouliza kwamba uwezo wa kutekeleza, iko programu nyingi zinazofanyika kwa vijijini. Tunayo programu ya utekelezaji wa vijiji 10 vya maji kupitia programu ya maji vijijini awamu ya kwanza wanaita WSDP, ambayo imefanyika katika halmashauri zote. Miradi 60 iliyopangwa kutekelezeka imeshakamilika miradi 42 na inaweza kuhudumia wakazi zaidi ya 160,000 wanaopata huduma za maji kwenye maeneo mbalimbali, na iko miradi 16 ambayo imekamilika na mingine inakamilika kwenye ujenzi kwenye maeneo mengine kama Mang'ola ambako wanaendelea upatikanaji wa maji huko kwenye maeneo ya vijijini. Lakini kama ulivyosema, iko miradi mikubwa ya maji inayofanyika nayo imegawanyika kwenye aina mbili: upatikanaji wa maji kwenye miji midogo na mjini. Hapa mji wa Arusha kwenye jiji la Arusha tunao mradi mkubwa wa bilioni 520 ambao ni mkopo wa serikali kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, na utekelezaji wake una lengo la kuweza kuongeza upatikanaji wa maji kufikia 100% hapa mjini. Mahitaji ya maji sasa hivi hapa mjini yanayopatikana kwa sasa hivi ni lita milioni 40, lakini mradi huu utatupelekea mpaka kupata milioni 200 kwa siku. Kwa hiyo mahitaji ni milioni 94, na ukiangalia kwa maana kwamba milioni 200 upatikanaji wa maji kutokana na mradi huo utakwenda kuzidi hata idadi ya mahitaji kwenye jiji letu la Arusha. Kwa sasa hivi tunasema tukipata, yani ukitaka kutosheleza mahitaji ya maji jiji mjini hapa ni lita 92,270 kwa siku moja, lakini mradi huu utakuja kutoa lita 200 kwa siku moja, kwa maana kwamba utakuwa umekidhi mahitaji ya maji kwa jiji la Arusha. Sasa tunaangalia watu waliopo wanatakiwa kupata maji kama 350,000, lakini kwa mradi huu kwa lita 200 kwa siku tunazungumzia watu 600,000, kwa maana kwamba ni kama mara mbili ya mahitaji yaliyoko sasa hivi. Na tayari mradi huu umetekelezwa vizuri, visima 13 virefu vimeshachimbwa, na upanuzi na ukarabati wa miundombinu jiji la Arusha nadhani mnauona katika jiji hao unaendelea kwa kilomita 44 kwa ajili ya kupanua na kurekebisha miundombinu, na bado mabomba yametandazwa na kuweza kuwafikia wateja kama 500. Lakini haishii kwenye kugawa maji tu, kupatikanaji wa maji, bado kuna utengenezaji wa miundombinu kwa ajili ya maji taka. Ndio huu mradi unafanya sehemu mbili. Kwa hiyo kuna visima ambavyo vimepatikana, lakini kuna matenki makubwa yamejengwa kwa ajili ya kuweza kusambaza maji maeneo mbalimbali. Lakini vile vile sehemu ya kutibu maji, kuna vituo 8 ambavyo vinatengenezwa tayarishwa kwa ajili ya kuweza kutibu maji kwa Kwa siku moja kwa ajili ya kusaidia wananchi wa jiji letu la Arusha. Huo ni mradi mkubwa kwenye jiji la Arusha. Lakini vile vile tukumbuke kwenye mji mdogo wa Longido, mradi mkubwa kutoka Mto Simba, mradi wenye gharama ya bilioni 15.9 zilizotolewa na serikali. Na tunataka mpango wa huu ni kuweza kupatia maji mji wa Longido kwa 100%, lakini hata kuongezeka kwenda mbali kuweza kusaidia kupata maeneo ya karibu mpaka Namanga. Mradi huu unaweza kupata maji kutoka Mto Simba umbali wa kilomita kama 44.71 na kuweza kutandaza mabomba ndani ya mji wa Longido. Lakini sio hivyo tu, ni pamoja na kukarabati matenki matatu makubwa, lakini vile vile ili kusaidia cattle trough, ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya maji kwa ajili ya wanyama, na lakini si wanyama tu kama ng'ombe, lakini na upatikanaji wa wanyama pori kwenye eneo hilo. Kwa hiyo Longido, mradi huo tayari ushatekelezwa, unaendelea kupanuka na kusambaza kwa ajili ya utumiaji pale. Lakini vile vile kama nisema, mji mdogo wa Waso kule Loliondo, shilingi milioni 400 zimetengwa na kuweza kutumika kwa ajili ya kuongeza skimu ya maji kwenye mji wa Longido, na ulisaniwa 2018 na sasa hivi utekelezaji uko kwenye 40% kwenye mji wa Longido na unaendelea. Tunaamini kufika mwisho wa 2020 mradi utakuwa umekamilika na kuweza kupata mji huo maji ya kutosha. Lakini vile vile huko mji wa Karatu, katika mji wa Karatu iko awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi wa bilioni 287, na hii ni sehemu ya pili kati ya bilioni 750 zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya kuweza kuendesha mpango mzima kusupply maji kwenye mji mdogo wa Karatu. Na tunaamini kabisa mradi huu ukikamilika kwa sasa hivi utaweza kusaidia upatikanaji wa maji hivyo kufikia 75% wa mji mdogo wa Karatu. Lakini sio hivyo tu, kama nilivyosema, miradi hii imegawanyika sehemu mbili, kwa mji vijijini nimetaja, lakini bado kuna mji mdogo wa Ngaramtoni ambapo napo tuna mradi wa maji unaofadhiliwa na shirika la maendeleo ya Uingereza DFDI, gharama bilioni 8.7. Na mradi huu utasaidia kusambaza maji kwenye vijiji vya Olekokola, Lengijave, Seuli, Ikenywa na Ngaramtoni yenyewe utakapokamilika, na kuweza kuwasaidia na kuwapatia maji zaidi ya wananchi 50,000. Hali ya utekelezaji wa mradi inaendelea vizuri na mpaka tunapofika mwezi Agosti tulikuwa tumefikia 50% ya utekelezaji wa maji kwa kuweza kusambaza mradi huu ambao unatumia bilioni 8.7 kwa mji wa Ngaramtoni. Hiyo ndio miradi mikubwa inayotekelezwa kwenye sekta ya maji, na tunaamini haya ni matokeo chanya yaliyofanyika, yaliyopatikana kwenye awamu hii tu, awamu ya tano, tukiwa na lengo moja la kuweza kuwapatia maji wananchi wetu kutoka 63% mwaka 2015 kwenye kufikia kwenye lengo lililowekwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi kufika 85%. Yawezekana tukaenda mpaka 90 tukavuka lengo kwa hali ya miradi hii mikubwa ambayo imeweza kufanyika. Tukisema mradi mkubwa wa maji ulioko mjini Arusha, jiji la Arusha, milioni 520, lakini na hiyo miradi ambayo nimeitaja na miradi ya vijiji 10 ambayo inatekelezwa. Hiyo ni katika sekta ya maji. Tunazidi kushukuru kwamba nadhani watu wetu watakuwa wamepata maji ya kutosha inapofika mwaka 2020.